Kolo, spika wa bunge hili la Embakasi chapter. Mimi la kwanza nataka kuwashukuru sana wabunge wenzangu kwa yale mada ambayo mmetoa na ile mchango ambayo mmechanga. Naona mmetoa mada mzuri na mkatoa mchango mzuri, na kwa hiyo mada at least tunaona kuna wale ambao wanatoa ile ya ukweli na kuna wale ambao wanatoa ya uongo na tunaenda tuki correct. Mimi nataka kusema hivi ya kwamba hii serikali mimi sioni kama ni mbaya. Ni wale watu ambao wako ambao hawafanyi kazi.
Kabisa.
Na mimi nataka kuambia leo kiongozi wetu ambaye ni President Ruto ya kwamba kuna wale watu ambao wako nyuma yako ambao hawafanyi kazi, sana sana magovernors.
Kabisa, speaker.
Ukienda kwa magavana, sana sana magavana wamekimbia wameenda kwako kwa two term, lakini hao magavana wamekuja kwako kwa sababu wanataka wewe uwadefend, but in real sense hao watu hawafanyi kazi, hao watu ni wafisadi, hao watu wanakula pesa za watu.
Two term is real. Wafanyi. Orengo. Orengo.
So kuna wale watu ambao wako kwa two term tunaona kazi yao inafanyika, lakini kuna wale ambao wako kwa two term na tunaona kazi yao haifanyiki.
Kabisa.
The same same, kuna wale ambao wako kwa one term na kazi yao inafanyika, na kuna wale ambao wako kwa one term na kazi yao haifanyiki. So mimi naweza ambia Wakenya ni kwamba tuangalie kazi ya mtu. Kama ukweli mtu atataka arudi tamu ya mbili ama tamu ya tatu na kazi yake inaonekana, sisi tumrudishe. Lakini kama mtu kazi yake hatuioni kwa ground, huyo mtu hata kama ako kwa one term ama kwa two term, huyo mtu aende nyumbani. Hiyo tu ndio sisi tutaomba. So Wakenya sisi tukue macho, wakati wa election ikifika, tuangalie huyu mtu kazi yake ambaye amefanya inaonekana ama haionekani, kuanzia kwa president kuja governor, women rep, kwa sababu kuna hata ma women rep ambao hawafanyi kazi.
Kweli.
Asante.
Kuna wale ambao wako tu hapo na hatuoni kazi yao, hata wao wenyewe hawaonekani.
Yes.
Lakini sasa wao kwa sababu wameenda kujificha kwa president, hawafanyi kazi, wanataka ati sasa sisi tuwachague kwa sababu wako kwa president, wako kwa two term.
Haiwezekani, haiwezekani.
Sisi hiyo hatutatambua.
Iwalo.
Mtu atachaguliwa kulingana na kazi ambayo amefanya.
Correct.
Na mimi nataka kuambia tena Wakenya hivi, kuna wale watu ambao wanakuja, mtu akikuja, na kuna wale, mimi nataka kuambia Wakenya free of charge ya kwamba kuna wanasiasa ambao pia wanajitokeza kukuja. Unapata mtu ako na lugha mzuri, mtu ako na sera mzuri, lakini ukiangalia hizo vitu wakati mtampatia chance, huyo mtu hakuna kitu ataperform. Na hizi masera za wanasiasa ni sera tu. Mimi saa hii ni heri tuangalie mtu na mienendo zake, lakini tukiangalia sera za mwanasiasa, hao wanasiasa wote sera zao zinafanana. Utakuja mtu anakuambia mimi nitaleta stima, nitaleta maji, nitaleta sijui nini. Hizi vitu zote hao wanasiasa wanakuja na sera zinafanana. Lakini hatuangaliangi mienendo ya mtu, hatuangaliangi tabia ya mtu, hatusomi mtu kulingana na vile background yake vile amekuwa, ndio tukuje tumpatie nafasi. So naomba Wakenya wenzangu, tuangalie mtu, tuassess huyo mtu, tujue ni mtu wa aina gani, ndio tukuje tupatie huyo mtu uongozi. So mimi nasema asanteni sana, na kuna wale ambao kama yule mbunge ambaye anatoka kwangu kule Butula. Mimi nataka kuambia huyu mbunge, tafadhali, kuna vile vitu ambayo umeongea ambazo ni za uongo, na mimi nataka kusema hivi. Kitu ya kwanza ambayo umeanza kusema, umesema umedanganyia mbunge wangu ya kwamba yeye ameenda 3 term. Huyo mtu ni 2 term. Sasa hivi anatafuta 3 term. So sijui wewe umechagua yeye kuanzia wapi ndiye akakuja akakuwa 3 term.
Oyula. Hey,
Mr. Oyula yeye hii ndio tamu anatafuta ya tatu, lakini yeye ni mtu wa 2 term. Lakini tamu yake ndiye anaenda mara ya tatu. Sasa yeye akitafuta amepigiwa mara mbili.
three town. Yes.
So hiyo siasa kama hiyo ndio sisi hatutapenda, tunataka siasa ya ukweli.
Yes.
So asanteni sana.
Wewe tuta.
Shukrani sana. I think tuko sawa na president yako. Karibu sana president leo.